Bakteria huyu mdogo asiyeonekana kwa macho anaweza kuwa chanzo cha maumivu ya mara kwa mara kwa tumbo, kuongezeka kwa gesi, vidonda vya tumbo na hapo baadaye hata kusababisha saratani ya tumbo. Sasa hebu tutafiti pamoja. Anaitwa Helicobacter pylori, kwa kifupi H. pylori. Nadhani umeshasikia jina hili. Anapatikana kwa karibu nusu ya watu duniani kote, lakini wengi hawajui kama wanao. H. pylori ni bakteria anayeishi kwenye kuta za tumbo. Bakteria huyu anaweza kusababisha hali mbaya ya utumbo, ikiwa ni pamoja na vidonda vya tumbo na wakati mwingine saratani ya tumbo kwa baadhi ya watu, kwa mujibu wa chapisho kutoka chuo cha Marekani cha American College of Gastroenterology ACG mwaka 2024. Ana uwezo wa kipekee wa kuishi katika asidi kali ya tumbo ambapo hapo baadaye anaweza kustawi na kusababisha kuvimba. Bakteria huyu anakadiriwa kuambukiza zaidi ya nusu ya idadi ya watu ulimwenguni na kuifanya kuwa moja ya magonjwa sugu ya kawaida ulimwenguni. Kwa kufanya hivyo, anajitengenezea sehemu salama ya kuishi, lakini pia huharibu kuta za tumbo. Ukweli wa kushangaza ni kwamba watu karibu bilioni 4 duniani wana H. pylori kwa mujibu wa taasisi ya utafiti ya National Institute of Health nchini Marekani. Kwa wengi hana madhara, lakini kwa wengine husababisha matatizo makubwa kama vile gastritis, ambapo ni kuvimba kwa kuta za tumbo na kujaa gesi, vidonda vya tumbo na utumbo mdogo, na kwa muda mrefu saratani ya tumbo. H. pylori huambukizwa kwa njia kuu mbili: kupitia chakula au maji machafu; pili, kupitia mawasiliano ya moja kwa moja, mfano mate, kama kushirikiana kijiko, kikombe au hata mswaki. Ndio maana anaenea zaidi katika maeneo yenye usafi duni au watu kuishi kwa karibu. Kwa mfano, katika familia nyingi watu hula sahani moja na kushirikiana vijiko, jambo ambalo huongeza uwezekano wa kuambukizana. Kwa baadhi ya watu H. pylori haonyeshi dalili yoyote, lakini akileta matatizo unaweza kupata maumivu ya kuchoma tumboni, tumbo kujaa gesi, kichefuchefu au kutapika, kukosa hamu ya kula, kupungua uzito ghafla. Mara nyingine maumivu hupungua ukila, lakini hurudi tena baada ya masaa machache. Na kumbuka, bila matibabu H. pylori anaweza kukaa mwilini maisha yako yote na kusababisha matatizo sugu. Ikiwa unashuku na H. pylori, daktari anaweza kufanya vipimo vifuatavyo: urea breath test, ambapo unakunywa dawa maalum kisha unapumua kwenye kifuko kukiwa na bakteria, hugundulika mara moja. Pia kupima kinyesi kuona vimelea, na kamera ndogo huingizwa tumboni na kuchukua sampuli ya tishu. Vipimo hivi ni salama na havina maumivu makali, na kadri unavyopimwa mapema ndivyo matokeo yanavyokuwa bora zaidi. Habari njema ni kwamba H. pylori inatibika na dawa zinazotumika kutibu H. pylori zinajulikana kama triple therapy, ikiwemo dawa ya kuua vijasumu mbili za aina tofauti, kuua bakteria, pamoja na dawa ya kupunguza asidi ya tumbo ili kusaidia ukuta wa tumbo kupona. Wakati mwingine daktari huongeza dawa ya nne. Kwa baadhi ya watu huambatanisha na vyakula vizuri vya afya ya tumbo kama vyakula vyenye bakteria wazuri. Ni muhimu sana kumaliza dawa zote ulizoandikiwa hata kama umeanza kujisikia vizuri. Ukiacha mapema, bakteria hubaki na kuendelea kukua tena kwa nguvu zaidi. Wakati dawa zinafanya kazi kuu, mabadiliko katika maisha pia ni muhimu. Epuka vyakula vyenye pilipili nyingi na mafuta mengi. Kula lishe bora yenye matunda, mboga na vyakula vyenye probiotics kama mtindi pamoja na nyuzi-nyuzi. Pia punguza pombe na kafeini ambavyo huongeza mwasho tumboni. Hizi haziwezi kuondoa H. pylori peke yake, lakini zinasaidia tumbo kupona haraka na kupunguza maumivu wakati wa tiba. Njia bora ya kupambana na H. pylori ni kujikinga kabla ya kuambukizwa. Osha mikono mara kwa mara, hasa kabla ya kula, kunywa maji safi na salama, chemsha kama huna uhakika, kula chakula kilichopikwa vizuri, epuka nyama mbichi, usichangie kijiko, vikombe au mswaki, lakini pia hakikisha usafi jikoni na sehemu za kupikia. Tabia hizi ndogo zinakupa ulinzi mkubwa wewe na familia yako. Je, umewahi kuugua H. pylori? Tuandikie maoni yako hapo chini.